Muthoniwa Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ako na sisi hapa leo. Your Excellency, hizi titles za Kiambogo Block 4 Mutukanio ni title 3000 na zimekuwa processed na ndio tumekuja hapa kuissue today, na Mheshimiwa PS, asanti for setting that background there. Kiambogo Settlement Scheme nayo iko na 15,000 beneficiaries na hizo title tunaendelea kuziprocess, ziko very advanced stage na we are very hopeful to by December tutaweza kumalizia hizo pia. Na pia kuna zile, na Your Excellency, wacha pia nikupongeze kwa sababu shida kubwa sana ilikuwa ya hizi title. There was a lot of money ilikuwa owed kwa SFT, Settlement Fund Trustee. Na wewe, Your Excellency the President, tulipokuja kwako na tukalia sana hapa Nakuru County, umetuwaivia by waiving the penalties, umetuwaivia ama umetoa milioni 30, 30.6 million ametupatia waiver, na that is why hawa wazazi wetu wataweza kusaidika. So asante sana, Your Excellency, for that. Na sasa kama county pia tunaendelea kuwasaidia na succession matters, kwa sababu ya hiyo miaka yote there is a lot of succession issues, so we are helping you, tunawasaidia na mawakili ili muweze kusaidika katika succession titles ziweze kutoka. Your Excellency, tukiwa huko Oljorai umeongea maneno ya Oljorai scheme land dispute yenye imekuwa miaka miaka kuja miaka nenda. That issue imekuwa shida sana na umeweza in your term kututatulia, kwa sababu shida ilikuwa between Oljorai, Solai na wale Lari Nyakenyua, na sasa wale wa Solai wamekuwa settled. Sasa hawa wa Lari Nyakenyua, Your Excellency, tumeongea na PS na CS tuweze kumake sure vile ume direct pesa ipatikane kwa supplementary or wherever, so that wale wa Lari Nyakenyua wapewe pesa waweze pia kuwa settled kwa mashamba, na ili wale wa Oljorai na wao wapate title zao. So that is coming on here very closely. Your Excellency, tunaendelea na planning na surveying na titling ya huko New Game Mutukanio, nayo hiyo ina target 1200 beneficiaries na iko ongoing na tuna expect kuimaliza by December. So kazi ya matitle tunaendelesha kabisa, Your Excellency. Your Excellency, pale Miti Mingi Block 2 Old Game, hapo pia tunataka wale like the PS said, wale wameshika matitles za wenyewe, those company leaders wenye they are holding on to titles za the beneficiaries, za wenye titles, you release those titles. Muache kuweka title kwa manyumba zenyu mkiitisha pesa. Hawa watu ni wazee sana, hawana hizo pesa. So that one we shall follow and make sure that mume release hizo title pale Old Game. Aya, Your Excellency, pia kuna ile Kiriko Farm versus Mutukanio Block 4. Hiyo dispute pia tuna collaborate na ofisi ya County Commissioner, tulete party zote pamoja ili tufanye joint survey so that hii long standing conflict ama hii msukumano imekuwa miaka mingi sana pia iweze kumalizika so that tuweze kupave way for titling ya hiyo area. Na lastly, Your Excellency, pia kuna ile New Game Mutukanio yenye iko Jogoo area. Nasema zote so mjue hata kama leo tumekuja kupeana hizi, we are also working na titles za area zote within hapa because there were very many schemes in this area. So hizo title nazo za Jogoo area tunafanya comprehensive planning sasa, Your Excellency, na surveying na titling exercise imeanza pia, na target ni kuziprocess by December pia 2025. Your Excellency, as the governor of Nakuru County and with our Nakuru County government, we have a very aggressive, tuko na very aggressive titling program ya Nakuru yote, because we have very many historic land issues.
Na tunataka kila mwaka, financial year the coming one, tuweze kuprocess 20,000 titles, na the year after that another 20,000 titles, so that tuweze kumaliza hii maneno ya matitle. So thank you, Your Excellency, kwa kuja hapa leo na kwa kuja kupeana hizi title, because they have been a long time coming. I am the happiest person today. Sasa Your Excellency, pia wacha tukushukuru kwa masoko, because katika hii constituency ya Gilgil, Your Excellency, umetupatia masoko kadhaa, na ulisema wakati wa campaign, wewe ukiingia kazi ni kazi, hata mama mboga atafanyia kazi mahali pazuri. Na hapa Kiptangwanyi hapa chini tumetoka, Your Excellency, umeona progress ya soko. Tuko na soko ingine huko Kasarani within Gilgil constituency, tuko na soko ingine Gilgil town, na tuko na soko pale Mzee Wanyama yenye iko between Gilgil town na Nakuru Town East. Na sasa Your Excellency, kwenye tumetoka huko Kongasis, pia umeannounce tutakuwa na soko mahali pale. Kwa hivyo Your Excellency, sisi kama watu wa Gilgil, kama watu wa Nakuru County, yetu ni kukushukuru. Pia umejenga hostels within hostels zinakuja pia within Gilgil constituency, na a very big affordable housing program pale Gilgil kwa hospitali hapo. So Your Excellency, sisi la kusema ni kusema tu asanti. Mabarabara pia umeshikilia kabisa, na tumetoka pale Kongasis penye pamekuwa wakisema imebaki kidogo, na pia hiyo umesema itaanza very soon right away. Na zangu za county, vile niliwaambia when I was with you a few weeks ago, nikawaambia mvua ikipungua pia mtatuona hapa kwa ground tukiwa na NYS as a government pamoja. Unajua hii sasa ni one government, tunafanya kama one government. So Nakuru County has entered kwa MOU na NYS ili tuweze kutengeneza mabarabara zote huku Gilgil. Your Excellency, pia tuseme sasa since muthoniwa wetu Mheshimiwa Murkomen ako na sisi, wacha nisisahau kusema hapa utusaidie kuoperationalize zile administrative units zenye zimekuwa gazetted. Najua in area hii kunazo, in every part of this county kunazo from division level kuteremuka, so kindly help us get them operationalized so that tuweze kufanya hiyo kazi. Nikimalizia pia Mheshimiwa President, pia tunashukuru upande wa ukulima, fertilizer ilishuka bei kutoka ile 7000 ulipoingia na sasa tunainunua katika 2500, na sisi kama county tumeileta hapa last mile so that wakulima wetu waweze kupata hiyo fertilizer kwa urahisi. Your Excellency, asante sana. You have been a good friend kwa Nakuru County. You have been a very good president for Nakuru County and indeed for Kenya. Na sisi watu hapa Gilgil mnasema aje? Shosho na guka, aciari, mũranjĩrire atĩa? Mũraugire president arehe taito na inyuĩ mũkuga atĩa? Ndĩrenda kũigua, nataka waciari waniambie. Aciari mũraugire atĩa? We tutam. Tondũ nĩ mũraugire nĩ amũrehera taito. Na ta menyai arutĩte mĩaka 3 tu. Rĩu rĩ, na ithuĩ ti kaba athiĩ na mbere na wĩra. Mũtigũkĩmũnyitĩrĩra. Na mũmũnyitĩrĩre na mahoya maingĩ mũno nĩgetha ahote gũtũrutĩra wĩra. Kwa hivyo Your Excellency, thank you very much. Sasa haya, reke ngĩmũtige na ngeithi cia mũico. Ndauga harambee mũkanjĩra. Haya, Gilgil harambee. Harambee.
President Gemi Rweha Rukemi rwa President. Wapi duru ya rais? Asante. Asante sana, Your Excellency. This is your meeting because we are here in Nakuru County. It has been a very good period kuungana na wewe, Your Excellency, kutimiza yale tuliambia wananchi tuko tayari kufanya. Kusema kweli, Your Excellency, umesupport wizara yetu ya ardhi na makao, miji na makao vizuri sana kwa bajeti. Ndio tuweze kufika hapa, Your Excellency, tumeona support yako na nchi yote tuko na program ambaye tunaita National Titling. Susan Hapa Nakuru tumeangalia ile yote umerequest tufanye titling. Mimi na Jenerali Nixon, hiyo kazi tutaendelea kufanya. Saa hii hapa kwa hii masaduku tuko na titles 2700, na hiyo titles ni ya kuwezesha, si ya kuanza kuuza, ni ya kuwezesha jamii mwenye title kufanya kazi akiwa na ukweli ya kwamba pale anakaa ardhi ni yake. Kwa hivyo ningemsihi mchunge hiyo hatimiliki, kwa sababu pia ni inheritance yako, na wewe sasa inaweza kukupatia nguvu ya kujenga jamii yako, ya kujenga familia yako.